Bwana asema hivi, wewe hautakula. Tunaanza kuona neno Mungu akikupa unatakiwa ulisimamie. Tunaanza kuona kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Elisha. Nitasoma kama ilivyoandikwa na ili neno litaenda kuleta jambo jipya kwenye mtu ambaye unanisikiliza na umepata neema hii ya kuweza kuwepo mahali hapa. Tunasoma Biblia inasema, Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, langoni pa Samaria. Hii ukisoma utaanza kuja kugundua jambo la kwanza, ilikuwa kuna njaa katika nchi. Palipotokea njaa katika nchi, mfalme akatuma watu waende wakamwambie Elisha. Lakini baadaye tunakuja kumwona Elisha anakuja anasema, Elisha akasema, alafu baadaye akasema lisikieni neno la Bwana, Bwana asema hivi. Ukiangalia huyu ni mtu mmoja ambaye ni Elisha. Kwenye kuzungumza kwake, wakati anaanza kusema wamemwambia kwa habari ya hii njaa, baadaye anakuja anatoa sentensi anasema, akasema yeye, alafu baadaye akasema lisikieni neno la Bwana, alafu baadaye Bwana asema hivi.
Akaja akasema
Unapata maana gani? Alikuwa anatakiwa atoe ufumbuzi mahali ambapo palikuwa pana uhitaji wa shida, lakini mahali ambapo palikuwa pana uhitaji wa shida, Mungu akaamua kutumia kinywa chake Elisha ili aweze kuleta solution kwenye huo mji mahali ambapo pana njaa. Baadaye akasema haya maneno, akasema hivi, kesho majira kama haya chakula kwa lugha nyingine kitashuka bei. Mahali ambapo palikuwa pana njaa ya muda mrefu kitashuka bei, kitakuwa cha bei ya chini, kiasi kwamba mpaka yule akida ambaye alitumwa na mfalme hakuweza kumuelewa Elisha. Kwa sababu, kwa nini hakuweza kumuelewa Elisha? Kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa haliwezekani. Biblia inasema basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akimtengea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akisema, na tazama, Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia huyo mtumishi wa Mungu, baada ya huyo akida anamwambia Elisha, lakini baadaye Biblia inasema akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hautakula. Hili ni neno la mtumishi wa Bwana. Ametoa ufumbuzi kwa kinywa chake, ametoa ufumbuzi juu ya solution au juu ya matatizo yanayoendelea katika mji. Lakini baada ya kutoa solution juu ya matatizo yanayoendelea katika mji, yule akida hakuweza kuyaelewa yale maneno ambayo yule mtu wa Mungu ameweza kuyasema. Lakini licha ya kuwa ameshindwa kuyaelewa kabisa na kuto hata kuelewa kwake, baadaye akamjibu tena mtu wa Mungu akamwambia, hili jambo haliwezekani, hata Mungu angefungua madirisha ya mbinguni, hili jambo haliwezekani. Lakini tunakuja kumuona Elisha baadaye akamgeukia. Alipomgeukia akasema, kesho wewe hautakula.
itakapokuwa
Tunaanza kuona neno Mungu akikupa unatakiwa ulisimamie.
na
Ulisimamia hata kama watu wawe 100 wana uwezo wa kwenda kinyume na wewe. Nikwambie, Mungu huwa ana kawaida ya kufanya kazi mahali ambapo hapana dalili, mahali ambapo hapana dalili, pale ambapo penye imani, Mungu ndipo ambapo anafanya kazi. Ikiwa ina maana ya kwamba kama Mungu amekupa uvuvio wa kusema jambo na una uhakika kwamba hili jambo ni Mungu amesema, basi hata kama watu wawe ni kiasi gani wataenda kinyume na wewe, utaweza kufika, hata kama wakiwa ni makumi elfu, hata kama wakiwa ni wangapi, wasipokuelewa sasa watakuelewa baadaye. Na Mungu ana uhitaji wa kutumia kinywa chako kwa ajili ya kugeuza baadhi ya mambo, aidha katika familia, aidha katika biashara, aidha mahali popote, kwa sababu jambo lolote ili ufanikiwe unatakiwa useme. Angalia, Mungu kwenye uumbaji wake akaanza kusema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, akasema. Baada anasema maji yajitenge, anasema. Yani ile asili ya Mungu ni kusema, na kama ni mwana wa Mungu, asili yetu sisi si kunyamaza, asili yetu sisi ni kusema. Unatakiwa unakiri ushindi hata mahali ambapo unaona dalili za ushindi hazipo. Kuna majira ambapo ukiwa mtu wa Mungu haina maana ya kwamba mabaya hayatakuwepo. Mabaya nataka nikuhakikishie yatakuja tu, kwa sababu mabaya hayana budi kuja, lazima yatakuja. Lakini Biblia inasema ila ole anayeyaleta. Ina maana yanakuja, ila Mungu anayatolea na solution moja kwa moja, kwamba licha ya kuwa yamekuja, ila anayeyaleta huyu atamalizana na Bwana. Lakini yatakapokuja, jukumu lako, na wewe una jukumu. Hakuna maisha yaliyo mtelezo. Kila mtu ana jukumu la kufanya. Kili ushindi, kili mema, hapo ndipo utakapoweza kufanikiwa. Tuangalie Elisha. Baada ya kusema hayo maneno, wakatokea baadhi ya watu wanaitwa wakoma. Biblia inasema basi walikuwepo watu wanne. Baada ya yale ya maneno ya mtumishi wa Mungu, palikuwepo watu wanne wenye ukoma kwenye lango la mji, wakasemezana, mbona twakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mna njaa, nasi tutakufa humo. Basi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa. Basi akaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikiza Washami kishindo cha miendo ya gari na kishindo cha farasi kama ya angali giza bado. Wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Alafu baada ya hapo linakuja kutimia neno alilolinena mtumishi wa Mungu kwamba kesho unga utauzwa kwa bei rahisi. Hawa wakoma wakaingia mpaka kwa Washami bila kupigana. Na haya maneno tukumbuke ni yalisemwa kule, afu baadaye yanatokea matukio, wakoma wanaamua tu kuinuka waende kwa Washami, afu Mungu anawasikiza wale Washami kishindo kikubwa, alafu wale Washami wanakimbia. Na wanapokimbia hawa watu wanapata opportunity ya kuingia kwenye mji, na wakiingia kwenye mji wanapata chakula, na walipopata chakula wakala kwanza wao. Baada ya kula wao, ikabidi wawafate wale watu, waambie, Bwana jamani, kuna chakula Bwana amejisazia. Wakaondoka wote kwa pamoja kwenda kwa ajili ya kuangalia hicho chakula, wote wakafika. Angalia hii issue ilivyo. Baada ya muda, yule akida ambaye alikuwa ameambiwa hivi, wewe hautakula bali utaona tu, yaani utaishia kuona na hautakula na ukiwa una njaa. Angalia matukio yalivyo. Huyo huyo akida baadaye anakuja kupewa kazi ya kuwasimamia watu ambao, anapewa kazi ya kuwasimamia watu ambao wana njaa. Jambo la kwanza, hawajala kwa muda mrefu, awasimamie kwa ajili ya kuwapanga. Bahati mbaya, kwa sababu ya lile neno ambalo mtumishi wa Mungu amelisema, watu walikuwa hawana uwezo wa kusikiliza tena wala kupangwa tena, wakaweza kufanya kitu kama fujo yani. Na baadaye ikafikia stage yule ambaye aliambiwa yale maneno hakuweza kula, bali aliishia kuona. Hii inatupa funzo gani kwenye maisha? Sema, hata kama ukiwa unaona kuna hali ngumu namna gani, usinyamaze, sema. Neno lako ni ushindi wako. Silaha kubwa ni wewe kuongea. Silaha kubwa sio wewe kunyamaza, ni kuongea na kumkiri Mungu kila mahali ambapo unaona hapa pana uhitaji wa Mungu kuleta msaada kwenye maisha yako.